Kijiji cha Mbuyuni kilijulikana kwa mashamba yake ya mihogo na mazao ya msimu. Watu waliishi kwa mshikamano, lakini kulikuwa na kivuli kimoja kilichowatisha: Bibi Nyondo.
Bibi Nyondo alikuwa mzee wa miaka karibu 70 mwenye ngozi iliyokunjamana na macho makubwa yaliyomfanya aonekane wa kutisha. Aliishi peke yake pembezoni mwa kijiji ndani ya kibanda cha udongo kilichozungukwa na miti mikubwa. Mara nyingi usiku, watu walikuwa wakisikia sauti za chura na popo karibu na nyumba yake na walisema ni mizimu yake inamjia.
Kila kitu kibaya kilipotokea kijijini, lawama ziliangukia kwake. Mtoto akiumwa ghafla, ni Bibi Nyondo. Ng'ombe akifa kwa maradhi, ni uchawi wa bibi. Shamba kushindwa kuota, ni macho yake mabaya.
Wanakijiji walimchukia sana, wakamfukuza hata sokoni. Hakuna aliyemkaribia isipokuwa watoto wadogo waliokuwa wakimcheka kutoka mbali.
Lakini ukweli ulikuwa tofauti. Bibi Nyondo hakuwa mchawi, alikuwa mtaalamu wa mitishamba aliyorithi elimu hiyo kutoka kwa babu yake. Sauti ambazo watu walidhani ni mizimu zilikuwa ni nyimbo za usiku zilizoimba akiwa anasaga mizizi, na chura waliovuma karibu walivutiwa na mwanga wa taa yake ya chemli.
Siku moja kijiji kilipatwa na janga. Mtoto wa kiongozi wa kijiji, Mzee Shomari, alipata homa kali isiyoelezeka. Wapiga ramli walipoitwa walishindwa. Wazee walipiga makisio yao ya jadi, lakini hali ya mtoto ilizidi kuwa mbaya. Wanakijiji walihofia kifo chake. Ilipofika usiku, mke wa Shomari alijificha na kuenda kumgongea mlango Bibi Nyondo. Kwa macho ya huzuni alimwambia,
"Bibi, nisaidie. Wengine wanasema wewe mchawi, lakini mimi naamini una elimu. Mtoto wangu atakufa." Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Bibi Nyondo alitabasamu kwa upole. Bila kusita, alifungua chungu chake cha dawa. Akachanganya mizizi, majani na unga wa gome, akatengeneza dawa ya kunywa.
Alipomumpumpa mtoto, joto la homa lilianza kushuka polepole. Asubuhi ilipofika, kijiji kizima kilishangaa kumwona mtoto akicheza nje akiwa na afya. Habari zikazagaa. Bibi Nyondo ndiye aliyemponya. Lakini badala ya kushukuru, wengine walinong'ona kwa hofu. Kama anaweza kuponya kwa nguvu hizo, je, si kweli anaweza pia kuua?
Hivyo chuki na hofu vikawa vimechanganyika na mshangao. Sauti za fitina zikaanza kupanda, zikigawanya kijiji, wengine wakimtetea, wengine wakitaka afukuzwe kabisa. Lakini Bibi Nyondo alikuwa bado na siri kubwa zaidi ambayo kijiji hakijui. Siri ambayo ingeibua ukweli halisi kuhusu yeye na maisha yake ya upweke.
Siku zilivyopita baada ya mtoto wa Shomari kupona, kijiji cha Mbuyuni kiligawanyika vipande viwili. Kundi moja lilianza kumtazama Bibi Nyondo kwa heshima, likiita dawa zake zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini kundi lingine lilishikilia kwa hasira. Mchawi mkubwa hawezi kufichika kwa muda mrefu. Leo anaponya, kesho atatua hote.
Hali hii ya mgawanyiko ilimfanya Bibi Nyondo kuendelea kuishi peke yake, akihisi kuwa bado hana pa kuegemea. Lakini siri yake kubwa ilikuwa bado imefichwa. Watu hawakujua kwamba nyuma ya nyumba yake kulikuwa na chumba cha siri alichokitengeneza kwa udongo na magogo makubwa. Ndani ya chumba hicho alihifadhi vitabu vya zamani vya tiba, mifuko ya mbegu adimu na kumbukumbu za familia yake.
Miaka mingi iliyopita, binti yake pekee alikufa kutokana na ugonjwa wa ajabu ambao hospitali hazikuweza kuutibu. Tangu siku hiyo, Bibi Nyondo aliapa kutumia maisha yake yote kusoma mitishamba ili kuokoa maisha ya wengine. Kila usiku alikuwa akisoma vitabu hivyo, akijaribu dawa mpya, akikusanya mbegu na mizizi msituni.
Ndiyo maana wanakijiji walisikia mara kwa mara sauti zisizoeleweka usiku. Zilikuwa ni nyimbo za kutuliza moyo wake alipokuwa akifanya majaribio ya dawa. Tukio la mshtuko.
Siku moja janga jipya likaibuka.
Wakulima wa kijiji walipata ugonjwa wa ajabu wa mazao. Mihogo yote ikaanza kuoza ardhini kabla haijakomaa. Hali hii iliashiria njaa kubwa. Wazee wa kijiji walihangaika, ramli ikapigwa, lakini suluhisho halikupatikana.
Ndipo kijana mmoja shujaa aitwaye Amani, ambaye alikuwa ni yatima, alisimama mbele ya baraza la wazee akasema, "Nyinyi mnamtuhumu Bibi Nyondo kwa mambo ya giza, lakini yeye ndiye aliyemponya mtoto wa kiongozi wetu. Kwa nini tusimpe nafasi atusaidie tena?"
Kauli hiyo ilizua kelele nyingi, wengine wakipinga, wengine wakikubaliana. Hatimaye, kwa shingo upande, walimruhusu Bibi Nyondo aje aone tatizo la mashamba. Alipofika shambani, alipiga magoti, akashika udongo mkononi. Kwa macho yake ya kiupekee, aliona alama ya wadudu adimu waliokuwa wakiharibu mizizi. Aliwatazama wakulima na kusema,
"Hii si laana. Hii ni sumu ya wadudu kutoka msituni. Kuna mimea maalum nikichanganya na majivu itawafukuza kabisa." Wakulima walishangaa. Hapo ndipo Bibi Nyondo alipoingia chumba chake cha siri na kutoa mbegu za kale alizokuwa amezihifadhi miaka mingi. Alizipanda haraka karibu na mashamba, akapika dawa ya kunyunyizia mashina ya mihogo.
Baada ya wiki moja, mizizi iliyokuwa ikioza ikapona na ile mipya ikakomaa vizuri zaidi ya kawaida. Wanakijiji walishangilia, wakashusha pumzi ya faraja.
Lakini usiku ule, Bibi Nyondo alipokuwa akirudi nyumbani, alikuta alama ya X nyekundu imechorwa kwenye mlango wake kwa udongo na damu ya kuku. Huo ulikuwa ushahidi kwamba bado kuna kundi kubwa la kijiji linalomchukia, wakiamini nguvu zake ni za giza.
Asubuhi iliyofuata, kijiji kizima kilitetemeka. Habari zilienea kwamba usiku ule ule ambao mashamba yalianza kupona, mwanaume mmoja kijijini alifariki ghafla. Alikuwa ni Chilambo, maarufu kwa fitina na uchonganishi. Wengi hawakusubiri ushahidi, walisema kwa sauti kubwa,
"Ni laana ya Bibi Nyondo. Yeye ndiye mchawi. Chilambo ndiye alikuwa akimpinga, sasa kamuua ili aendelee kututawala kwa dawa zake." Hasira ikawa kubwa. Wanaume wakabeba mikuki na mapanga, wakakusanyika barazani, wakipanga kuvamia nyumba ya Bibi Nyondo ili kumfukuza kijijini. Wanawake na watoto walijificha ndani kwa hofu. Lakini Amani, kijana aliyempenda na kumtetea mara ya kwanza, alijaribu kusimama tena. Akapaza sauti, "Msifanye kosa la kumhukumu kabla ya kujua ukweli. Nilimfahamu Chilambo, alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Mara nyingi alikuwa akianguka usiku. Si ajabu kifo chake kimetokana na hilo."
Lakini maneno yake hayakutosha. Wanaume walizidi kushinikiza hadi viongozi wa kijiji walikubaliana kumuita Bibi Nyondo barazani ajieleze. Baraza la uchunguzi. Alipofikishwa barazani, wazee walimzunguka, macho ya kijiji kizima yakimtazama. Bibi Nyondo hakutikisika. Alisimama kwa utulivu na kusema, "Nimeishi nanyi maisha yangu yote. Kama nilikuwa mchawi, mnadhani mngekuwa hai mpaka leo? Nimekuwa nikihifadhi mbegu, dawa na elimu yenu ya asili, lakini mmeigeuza hofu na chuki. Lakini ninajua kwa nini hamnitaki. Kuna mtu kati yenu anayenituhumu kwa makusudi ili ajinufaishe." Kijiji kikabaki kimya, wote walitazamana kwa mshangao.
Amani akasimama akasema, "Tumechoka na tuhuma za gizani. Ikiwa Bibi Nyondo anasema kuna mtu anayemchafua jina, basi lazima tumjue leo. Siri inaanza kufichuka." Bibi Nyondo akatoa mfuko mdogo wa ngozi uliokuwa umefungwa kwa kamba, akaweka katikati ya baraza akasema,
"Niliporudi usiku jana, nilikuta mfuko huu umetupwa nyuma ya nyumba yangu. Nilipoangalia, nikakuta majivu na mifupa ya kuku wakavu waliotumika kwenye tambiko. Aliyetupa huu ndiye anayeeneza hofu, akiwafanya muamini mimi mchawi."
Wazee walifungua mfuko na kugundua ulikuwa na alama za ushirikina zinazotambulika kwa kila mtu kijijini. Ndipo baadhi ya watu wakaanza kunong'ona, huu ni mtindo wa tambiko la Chilambo mwenyewe.
Kwa mshangao mkubwa, siri ikaanza kuwekwa wazi. Kumbe Chilambo ndiye aliyekuwa akitumia uchawi na tambiko za kweli, kisha kumtwisha lawama zote Bibi Nyondo ili afichwe. Alikuwa akitumia hofu hiyo kupata heshima na utii kutoka kwa wanakijiji, na kila mtu alihisi ni kweli mchawi pekee alikuwa bibi.
Kifo chake cha ghafla hakikutokana na laana ya bibi, bali kilikuwa matokeo ya ugonjwa aliyouficha kwa muda mrefu. Mlio wa mwisho wa ukweli. Wanakijiji wote wakabaki wameduaa. Mzee Shomari, kiongozi wa kijiji, akasema kwa sauti ya kina.
Tumemkosea huyu mama sana. Tumemchukia kwa upofu, tukaishi kwa hofu badala ya hekima. Kuanzia leo, Bibi Nyondo hatakuwa tena mchawi kwetu, bali mshauri na mganga wa kijiji chetu.
Bibi Nyondo, machozi yakimdondoka taratibu, alitazama umati na kusema kwa utulivu, "Mmeniumiza, lakini bado nitawapenda. Nilichobaki nacho duniani ni elimu ya kuokoa roho zenu. Lakini kumbukeni, hofu na chuki navyo ndivyo uchawi mkubwa kuliko dawa yoyote."
Wanakijiji wakapiga magoti mbele yake kwa heshima. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Bibi Nyondo alihisi jua likiwaka moyoni mwake tena. Hakuwa tena kivuli cha hofu, bali mwanga wa hekima.
Miaka ikapita tangu siku ile baraza lilipomtakasa Bibi Nyondo mbele ya wanakijiji. Mambo mengi yalibadilika Mbuyuni.
Kwanza kabisa, nyumba ya udongo ya Bibi Nyondo haikubaki pweke tena. Wakulima, wake kwa waume, walifika mara kwa mara kujifunza dawa na tiba za mimea. Alifundisha vijana namna ya kutambua mimea ya tiba, namna ya kuhifadhi mbegu za kale na hata namna ya kutunza udongo. Kijiji kizima kikaanza kustawi kwa elimu yake.
Amani, kijana ambaye daima alimwamini, akawa mwanafunzi wake wa karibu. Alimchukua kama mjukuu na mara nyingi alimsimulia historia ya familia yake na maumivu ya kumpoteza binti yake miaka mingi iliyopita. Kupitia Amani, elimu ya mitishamba iliendelea kusambaa.
Mabadiliko kijijini. Hofu na chuki ambazo zilikuwa zimewagawa watu zikageuka mshikamano. Watu walijifunza kutokuwa wepesi kushutumu bila ushahidi. Waliamini kuwa kila mtu, hata yule anayeonekana wa ajabu, ana thamani ya pekee.
Kwa msaada wa mbegu adimu za Bibi Nyondo, mashamba ya kijiji yalizalisha mazao mengi zaidi ya kawaida. Watu kutoka vijiji vya jirani walianza kuja kununua mihogo, mahindi na mboga. Mbuyuni likageuka kijiji tajiri na chenye amani.
Mwisho wa Bibi Nyondo. Miaka ilipokimbia, uzee ulianza kumsonga zaidi. Siku moja alipokuwa akikaa nje ya nyumba yake, watoto wadogo walimzunguka wakimsikiliza akisimulia hadithi za zamani. Alitabasamu, macho yake yakimng'aa kwa furaha.
Alipoinua kichwa, akatazama mbali kwenye milima, akasema kwa sauti tulivu, "Nilijua siku moja mtanielewa. Kumbukeni, hekima ndio urithi pekee unaodumu." Usiku huo, akiwa amelala kwenye mkeka wake wa majani, alitulia na usingizi wa amani. Asubuhi, wanakijiji walimkuta akiwa amelala kimya. Alikuwa amefariki kwa utulivu, bila maumivu.
Kijiji kizima kililia, lakini kililia kwa heshima na shukrani, si kwa hofu. Walimzika katikati ya kijiji, karibu na mti mkubwa wa mwembe. Chini ya kaburi lake waliandika maandiko: "Hapa amelala Bibi Nyondo, mchawi kwa maneno ya uongo, lakini mwokozi kwa matendo ya kweli."
Tangu siku hiyo, hadithi ya Bibi Nyondo ikawa somo la kizazi hadi kizazi. Ilifundisha kwamba hofu na chuki huua mshikamano, lakini hekima na ukweli huponya jamii. Na Mbuyuni likabaki kijiji kinachokumbukwa si kwa hofu ya mchawi, bali kwa mwanga wa hekima wa bibi kizee aliyethubutu kusamehe na kupenda.
Hapa ndo mwisho wa simulizi hii.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapozipandisha mtandaoni.